Alhamdulillah, alhamdulillah. Baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, atupaye uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili nchini Afrika, aliyenijalia uwezo wa utafiti mkubwa nchini Afrika kujua mimea. Ninashukuru mzimu pia wa upande wa mama na upande wa baba waliyeniongoza katika kazi zangu zote. Ninashukuru pia majini za nchi kavu, za bahari, za milima na za pembe zote nne za dunia. Nawashukuru pia kwa kunisaidia, kwa kuniongoza kwa utafiti ili sisi wa Afrika kujiokoa katika matatizo ambazo hatuzielewi. Leo hii nimeleta dawa adimu, dawa ambayo inasaidia wale watu ambao kimapenzi, dawa ya mapenzi. Jamani, hili ni dawa ya mapenzi. Najua hapo chini mnajiuliza ni mmea gani? Wewe ambao unanitazama, unadhani ni mmea gani hapo? Nitaonyesheni tu ni mmea gani. Na hiyo dawa ni dawa hatari, tena hatari, tena hatari, tena hatari zaidi. Kwa wale ambao mke anakusumbua, mume anakusumbua, mnakosa kuelewana kwa nyumba, wale wanachepuka nje ya ndoa. Dawa nimeleta dawa kiboko. Jamani, ukisikia nimesema dawa kiboko, si ya mchezo hii, si utani. Kwa kweli ni dawa kiboko, na ile ambacho inachanganywa nayo, I say, inabidi uwe mtu ambao upo na moyo. Dawa ndio hii hapa. Nataka niwaonyesheni huu mmea. Baadhi ya watu wengi nadhani mnaifahamu na nadhani inapatikana kwenye mkoa zote wa Afrika. Huu hapa, unaona nikiishika hivyo, inajisinyaa, unaona? Ndio hapo, hii tawi hapa. Unaona? Ukiishika huwa kuna tabia ya kujificha. Iko na tabia ya kujificha, ndio hii hapa. Sasa utaitumia vipi? Hiyo dawa utaitumia vipi kwa wale watu ambao mmesumbuliwa na mapenzi? Hiyo dawa utaitumia vipi? Naomba mnisikize kwa makini. Uwe mwanamke, uwe mwanaume, hii ni dawa ya wale wanandoa, mapenzi ya wanandoa. Na hii dawa usije ukatumia kwa mke wa mtu au kwa mume wa mtu, utakuwa umeharibu hiyo ndoa kabisa. Wacha niwaelekeze jinsi gani ambayo utaitumia. Kabla sijawafunza mbinu gani ya kuitumia, kama wewe ni mgeni kwa hii channel yangu, naomba subscribe, ufinye alama ya kengele ambayo itatokelezea hapo, ulike na ushare kwa watu wengine, ili ukuwe mtu wa kwanza wa kupata mada zangu kwa kipindi ambacho nitakuwa nimezitia mtandaoni. Na tiba pia tunazo, dawa tunazo aina nyingi sana za kimapenzi, za mvuto, za biashara, pressure, sukari, arthritis, nguvu za kiume, wale ambao biashara zao zimeshuka, kusafisha nyota. Dawa zipo aina nyingi sana kwa ofisi zetu, dawa ambazo zimetengenezwa kwa ustadi mkubwa ili kusaidia wana wa Afrika wasiojielewa, wale mapasta ambao wanatafuta nguvu za kuponyaji, wanatafuta nguvu za kuangusha watu kanisa. Tupo na ile mafuta ambao tunaita magic powder ya kuangusha watu kanisani, hizo tupo nazo. Mtu yoyote ambao yupo tayari, ukihitaji tupigie kwa nambari zetu za simu zenye zipo hapo chini na utapata huduma haraka sana. Uwe ndani ya Afrika, nje ya Afrika, dawa tunatumanisha mahali popote nchini Afrika na nje ya Afrika. Tunatumia kupitia ndege ya DHL ili kila mtu apate huduma. Sio lazima ufike kwa ofisi, unaweza tumanishiwa mahali popote. Wacha turudi kwenye somo sasa.
Unisikize kwa makini hule ambao walikuwa wanafuatilia hii somo ili ujue hii dawa inatumika kivipi. Hii dawa utachukua mzizi tena wa katikati. Kama wewe ni mwanamke unataka kufunga mume wako, mnisikize kabisa. Kama wewe ni mwanamke na unahitaji kufunga mumeo, utachukua huo mzizi, utautwanga, utauanika kwenye jua, itakauka. Ikishakauka utauchoma, pata usa wake kuwe mweusi, utauchoma iwe ungaunga mweusi. Utatafuta maji ambao imeoshwa nayo maiti wa kiume. Kama ni mwanamke, tafuta maji ya maiti wa kiume, utachanganyia ile dawa. Utachukua dawa nyingine inaitwa kayayana, tunaita kayayana. Hiyo pia utachukua mzizi wake, utautwanga, utachanganyia ndani yake. Chukua hii dawa kwa manuizi yako, weka kwenye chakula isei. Huyo mume wako atakuwa zezeta mbele yako. Chochote ambacho unasema atakuwa chini yako. Kama wewe ni mwanaume unataka kufunga mkeo, utatafuta maji ya maiti wa kike ndio utatumia. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu biidhnillah, mtanisamee madaktari, mtanisamea kutoa hii siri nje, kuonyesha watazamaji wangu ili wajisaidie wenyewe, lakini sina budi, mizimu zimenionyesha ili nilete hii funzo isaidie watu wengine ambao wanaweza jisaidia wenyewe wakiwa nyumbani. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nawatakia jioni njema na siku njema. Kwa wale ambao mnatafuta madawa zipo, tupo na zingine kwa ofisi ya Nairobi pia zipo. Tupo na zingine kwa ofisi ya Busia ambao sasa inakuwa headquarter ya madawa za kienyeji mpaka wa Busia, Uganda na Kenya. Hapo ndio kuna dawa na hapo ndio kuna zinatengenezwa, zipo kwa wingi sana sana sana. Kwa wale wataalamu ambao wanahitaji pia kwa kununua kwa ujumla kwenda kuuza kwengine, dawa zipo. Mnaweza kutupigia kwenye hizo nambari za simu zenye zipo hapo chini. Unaweza kutufuatilia kwenye TikTok ukaziona hizo dawa zenyewe kama Dr. Talemua Buza. Unaweza enda Instagram ukaona hizo dawa pia kwa jina ya Dr. Talemua Buza. Unaweza kwenda kwenye Facebook pia ukatafuta na jina ya Dr. Talemua Buza. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.